Mlango ni hapo. Kwani akitaka kuzunguka kwenye garden ya Ikulu pale vipi? Lakini nachotaka kusema ni kwamba tuwe makini. Panapokuwa kuna mazingira ambayo uhuni umetamalaki, ziko nchi rais anatekwa, haruhusiwi kutoka, na wanamwambia tulia, endelea na majukumu yako mengine. Ndio tutakufuata kwenye ratiba, tutakufuata kutakapokuwa kuna jambo. Na wako watu pale wanaohakikisha ya kwamba hakuna mtu ambaye atahakikisha hilo linawezekana. Kwa hiyo namsihi na tumuombee rais wetu kwamba asikubali kufanya mateka. Kama anafikiri kwa mawazo yake, tunatoa ushauri. Mimi ni mwana CCM na watu wengine wanazungumza kimya kimya, afanye uamuzi sahihi kwa ajili ya nchi yetu. Ni uamuzi gani? Namba moja, atuitishie majadiliano ya kitaifa ya kujenga uelewa wa pamoja kama taifa. Tumetoka wapi? Tuko wapi sasa? Tunataka kwenda wapi? Na yawe majadiliano sio ya kufungua maelezo marefu, yawe majadiliano mafupi kabisa ya kutuwezesha sisi kuutizama uchaguzi unaokuja, tunakwenda namna gani? Tunakwenda namna gani kwenye uchaguzi? Tunawasikiliza. Wadau wa vyama vya siasa mnasemaje? Viko pale bwana, sisi kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, na tutakuwa tunawafuatilia kama raia kwamba wasiweke maslahi mbele. Tunawaambia wasimame katika haki. Waseme yale ambayo kwa hakika yanahitajika ili kwenda kwenye uchaguzi. Muda mfupi haimaanishi mawiki, hapana. Tunazungumza, tunamaliza. Majadiliano ya kitaifa yatajenga uelewa wa pamoja na yatajenga muafaka wa kitaifa ili tuingie kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Ni heshima kubwa kwa nchi ya Tanzania, heshima kubwa kwa nchi ya Tanzania kuingia kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Hilo la kwanza. La pili, pale kwenye Chama cha Mapinduzi. Pale kwenye Chama cha Mapinduzi hakuna namna, atubomolee chama, atuundie chama. Na kwa kweli tumuombe Mungu kwa msaada wa Mungu wetu wa mbinguni akamwezeshe, atuwekee watu ambao moja, wana msimamo wa kiitikadi, ni watu waadilifu kweli kweli, umenielewa? Watu ambao tukisema ni huyo, tumemaliza, inakwenda vizuri. Ikishashonwa ile CCM vizuri, sasa ni wakati wa kututengenezea mchakato kwa ajili ya watu wa Chama cha Mapinduzi kwenda kwenye uchaguzi. Na yeye anabaki kuwa mwenyekiti wetu, anasimamia nidhamu. Na haya yote nawahakikishia, ndani ya mwezi mmoja yanawezekana. Yanawezekana kabisa. Yanawezekana kabisa. Hilo likikamilika, nilisema juzi, vyombo vingine vyetu vya dola vinafanya kazi kwa maslahi ya Tanzania na watu wake. Wananchi wa Tanzania wakiamua kuzungumza chini ya uongozi wa amiri jeshi wetu mkuu, rais wetu wa nchi, mwenyeelewa, ni lazima vitasikiliza. Jamani, wasema jamani tulieni kidogo. Nchi inazungumza. Nchi inazungumza. Kwa kama nchi inazungumza, italazimika watengeneze utaratibu wa kusubiri tuzungumze. Na tuna kamuda bado kapo, tuna kamuda ndani ya mwaka huu tuna kamuda. Ni wasihi wasiwe na mioyo migumu pia, waende wakaweke utaratibu. Taifa linazungumza na watu wa chama mnakamilisha utaratibu wenu. Lakini nikasema kabla ya majadiliano ya kitaifa, mama, ikupendeze yule bwana, yule bwana aende nyumbani kwake, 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 kama ni mkewe, watoto, utabarikiwa sana. Lakini pia itaweka uhalali wa yale mazungumzo ya kitaifa, majadiliano ya kitaifa, ili kwa pamoja twende mbele. Sasa nimesema usiwekwe mateka kwa sababu hizi fikra unaweza kuwa unazisikia na unaziona. Lakini na nyinyi mliokuwa karibu na rais na mnampenda kweli, Sio mko naye kimaslahi. Kama hajapewa nafasi ya kuona hivi vitu, muonesheni, msimdanganye, mwambieni ukweli mtupu. Lakini na imani anafuatilia. Najua anafuatilia. Tena kuna kitu nilikuwa nimekisahau hapa, wacha niweke kama bonus leo hii. Ndio, niweke kama bonus. Ndio. Kwa hiyo asikubali kuwekwa mateka, awe na hiyo free thinking yake mwenyewe kabisa na afanye uamuzi. Na kwa maana hiyo, na ninaposema asiwekwe mateka, pia asifungwe na hiki kinachoonekana kwamba ndio imetoka ratiba. Nimeona watu wameanza kueleza inawezekana sijui siku za hivi karibuni Mheshimiwa Rais anakwenda kuchukua fomu. Mheshimiwa Rais, usikubali huu mtego. Huu ni mtego unaowekwa mbele yako, na ni mtego ambao mhanga utakuwa wewe. Usikubali. Usikubali kuendesha nchi ambayo watu wake wamegawanyika. Usikubali kuutafuta uongozi wa nchi ambayo watu wake wana manung'uniko ndani. Usikubali. Usikubali kuongoza nchi ambayo watu wake wana hofu. Unaona kwenye mitandao, Mheshimiwa Rais, kila mtu akiwa anaandika anasema wakili wangu hayupo, wakili wangu amesafiri, wakili wangu ni mjamzito, sina hela ya wakili, bado nina familia. Hivi ni vitu viko kwa watu. Mimi nazungumza na watu wengi, niko hapa mjini nazungumza na watu wengi sana, napita huko, napita, niko napita kabisa. I talk to people. Sasa hivi bwana mmoja anasema umepita wapi? Wewe inakuhusu nini? Mimi napita kuongea na wananchi wenzangu. Ikifika zamu yako tutaonana tu, usio na wasiwasi. Kwa hiyo haya mawazo tunayosema yafanyie uamuzi. Usiruhusu wakasema tutakuchukua siku ya kwenda kuchukua fomu. Hapana mama, usikubali. Na ninakwambia hivyo usiwekwe mateka, kwa sababu, na hii ndio inanipeleka hoja yangu ya pili. Mama, adui zako wewe kwa kujua au kwa kutokujua ndio adui zetu sisi wa Tanzania na wanachama wa CCM. Inawezekana wewe hujawaona kama maadui, lakini sisi tunaona, kwa sababu sisi tumekupa dhamana mama, sisi ndio tuna mamlaka yote, sisi ndio tunakuona wewe kwa macho ya watu milioni 60. Kwa hata kama kuna mtu anakuzengea pale ni mtu mbaya, sisi tunamuona vizuri zaidi. Ndio maana wananchi ukisikiliza sauti ya wananchi wanakuambia hatupendi uwe karibu na huyo, hatupendi kuwa uwe karibu na huyo, na huyo mwingine mwandamizi yule, mwandamizi mwezeshaji, usikae naye karibu. Inawauma wananchi, inawauma sana wapiga kura wa CCM, inawauma sana. Kwa mimi nikusihi, hawa wanaweza wakatengeneza mazingira hawa na vijana wao wote huko nao kwenye chama, huko nao kwenye chama, na wengine wamekuzunguka vibaya mno, yani wamekuzunguka vibaya mno. Mimi rai yangu, you have to be careful. Yes, inawezekana mimi niko salama zaidi kuliko tunavyoweza kudhani mazingira ambayo kiongozi wetu unapitia. You have to be very careful, na ni kwa sababu hawa watu sio wenzako. Wewe umekuwa mwanachama wa CCM wa kawaida, mjumbe wa kamati kuu wa kawaida. Hawa si wenzako, wana mipango ya muda mrefu ya kuteka chama chetu ili wakitumie chama chetu kwa maslahi yao kubagaza nchi yetu. Mimi nikuombe, kataa, usiwe sehemu ya hawa watu, wanajulikana. Mimi nimekuwa courageous kusema, na mtu mwingine anasema sasa huyu Polepole ana tatizo, kwa nini anasema yuko peke yake? Sasa wewe unataka niwe na nani? Mbona wewe unajitokeza? Si useme basi tuko pamoja. Kila mtu ana uwezo wa kusema, aseme kusaidia nchi yetu. Kwa hiyo maadui zetu ndio maadui zako, na wamezunguka kila pahala, kila pahala wamezunguka, kila pahala, kila pahala wamezunguka.
And it's very unfortunate. Kila pahala wamezunguka. Kwa maana hiyo sasa mimi nikuombe utusaidie kuwaweka kando, waweke kando, waweke kando, waweke kando, waweke kando kabisa, weke kando kwenye chama, piga chini. Kwenye mimi Mkristo, kwenye Biblia wanasema ili kujenga inataka ubomoe, bomoa, jenga. Unaweza kubomoa chama pale. Halmashauri kuu inaweza kukusaidia kwa awamu ya kwanza. Halmashauri kuu tu inaweza kukusaidia kwa awamu ya kwanza, halafu utakapokuja kukamilisha utaratibu, mkutano mkuu utakusaidia kumaliza hatua ya pili, na mkutano mkuu utakusaidia hatua ya pili wakati tunakwenda kwenye hatua muhimu zaidi. Kwa hiyo inawezekana, itataka ufanye vitu viwili kwa wakati mmoja. Na juzi nimeona amefanya mkutano wa kimtandao, so vitu vingine vinawezekana. Kwa mfano, kushughulika na katika wasaidizi wako wakuu, wale ambao dhamana yao kwa mkutano mkuu, ita mkutano wa kimtandao, piga chini yule ambaye dhamana yake ni mkutano mkuu, alafu baada ya hapo wale wengine tunamalizana nao kwenye halmashauri kuu tu. Ni rahisi mno. Ita mkutano wa kimtandao, piga chini yule mwenye dhamana ya kule juu. Na nikamwambia piga chini mama, mimi sina matatizo, mimi siogopi, yani mimi namuogopa Mungu tu. Umenielewa mama? Piga chini. Kwa sababu nitakupa mfano mmoja. Mimi kwenye nchi yetu katika kuwahudumia ninyi, na kwa sehemu nimeumwa na nyoka pia. Mama Samia ulikuwepo wakati tunafanya kazi chini ya uongozi wa Rais Magufuli, na mimi nilikuwa mojawapo ya watu ambao wanawasaidia. Tulikuwa wengi. Saa zingine huku mtandaoni inaonekana kama vile watu wananiuliza mie zaidi, utadhani kwenye utawala ule tulikuwaga mimi na Magufuli tu. Hapana, hapana, tulikuwa wengi. Kimsingi walikuwa wakuulize wewe Mama Samia, walikuwa wamuulize ndugu Majaliwa, hata Mpango walikuwa wamuulize kwa sababu alikuwa waziri wetu wa fedha, Labda waje mkane huko kwamba bwana, sisi na Magufuli kwa kweli tulikuwa hatuna uhusiano mzuri. Kwa sababu lesson hapa nitajua kumbe hata zamani hamkuwepo. Kwa kweli tulikuwa tu tumebaki kama tunavyosema wachache mno, ndio maana tunapokea labda wanaita malalamiko wale ambao wanahisi kuna malalamiko, lakini wote tulikuwepo. Kazi moja tulikuwa tunafanya kipindi kile ni kusikiliza umma, wananchi, kuwasikiliza. Na katika kuwasikiliza wananchi wanakuja na mambo mengi. Nitawaambia mambo mawili nilipata kujua, na moja lilijadiliwa kwenye kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Na haya maneno nataka mnielewe, siyasemi kufukua makaburi, hapana. Ninasema kumtahadharisha Mama Samia. Nataka niyaseme ya maneno mkiwa mnatambua ya kwamba kwa imani yangu mimi, mtu akishatangulia mbele ya haki huwa tumemalizana, hatuna uhusiano tena. Unabaki tu uhusiano kwamba tuliwahi kufanya kazi pamoja, tuliwahi kuwa na uhusiano mzuri sana, lakini kwa kweli inakuwa imeisha. Mara kadhaa nitawatajia mbili. Mtu anakuja, kwa sababu nilikuwa nasikiliza watu pale Lumumba na Dodoma White House. Lumumba tulikuwa tunasikiliza watu masaa 24, Alhamisi kwenda Ijumaa. Alhamisi kwenda Ijumaa, masaa 24 tukiwa tumesimama. Yaani mimi nimesimama kutoka saa 8 mchana mpaka kesho saa 8 mchana. Watanzania waliokuwa wanakuja wao ni mashuhuda. Kikao cha Lumumba kilichokuwa na watu wengi, walikuwa watu 1500, na walikuwa wanaendelea hivyo kila Alhamisi. Dodoma ilikuwa siku ya Jumapili. Wanakuja pale, tunawasikiliza, tunatatua kero kwa mtindo huo. Amekuja bwana mmoja akanitafuta kwenye simu, kwa sababu simu zangu zinapatikana hata sasa, wananipigia watu simu, zinapatikana. Bwana mmoja akasema, bwana wewe, samahani, nina jambo zito. Nauliza, jambo gani zito? Anasema nina jambo zito, kuna watu wanataka kuua rais. Nikashtuka, kuna watu wanataka kuua rais? Akasema ndio, na nimeona wewe unasikiliza watu, kwa hiyo nimeona nije nikwambie kwa dhamira moja, huyu bwana mimi nampenda, anafanya kazi nzuri, anafanya mambo mengi mazuri. Sasa nina uhakika ninachokisema Hatapita, ataondoka kweli. Sasa mimi hupokea maneno mengi ya viongozi na kuyafanyia kazi kwa niaba yao kama ambavyo wangetaka wao kuyafanyia kazi, kisha yanaisha, wale wananchi wanakwenda wanamshukuru Mungu na wakimpongeza kiongozi, kwa sababu mimi hufanya kwa niaba yenu, Magufuli, Mama Samia. Hata leo nimefanya kazi kabla sijajiuzuru kwa niaba yako Mama Samia. Nikawaza sana kuhusu hili jambo na nafanyeje kazi. Baadaye nikasema, baadaye sikiliza, kwani huu ujumbe si unamhusu mtu na huyu mtu si yupo, mtafute. Kwa mimi nikamtafuta Rais Magufuli, nikamwambia mwenyekiti, mimi na mwenyekiti, shikamoo. Marahaba, hujambo? Nikasema sijambo. Samahani, kwa mara nyingi huwa mimi napokea masuala yenu mengi ambayo wananchi wanayaleta na huwa tunayamaliza huko chini vizuri tu kama ambavyo mnatuelekeza. Lakini sasa nimepata moja limekuwa gumu kulimaliza, nikaona nikuletee wewe mwenyewe, linakuhusu moja kwa moja. Akasema jambo gani? Nikamwambia amekuja mtu amezungumza maneno kwa upole, kwa unyenyekevu, amesema utakufa. Sasa hilo mimi nimeshindwa kulifanyia kazi. Kwa hiyo nimeona nikujulishe, najua unafanya kazi kubwa, pole, lakini nikasema hili siwezi kulifanyia kazi yoyote, wewe ndio mhusika, nikwambie. Kwa huo ndio ujumbe wangu. Akapause kidogo, akasema pole pole, sisi binadamu, wewe unajua ni temporary. Hilo neno amelizungumza sana. Unajua sisi binadamu ni temporary. Sisi tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele. Kama tutafanikiwa kuendelea, Mungu imempendeza, tutaendelea kufanya kazi. Lakini kama ikatokea kama wanavyosema, basi tutakumbuka ya kwamba tumetekeleza wajibu wetu mpaka pale Mungu itakapokuwa imempendeza. Na alisisitiza sana, na unatakiwa usiache kusali, mtangulize Mungu mbele, kwa sababu iko vita kubwa mbele yetu. Basi mimi nikamshukuru sasa, mwenyekiti, imeisha. Lakini leo nikasema huyu jamaa vipi? Mimi nimemwambia kitu serious namna hii, amechukulia kirahisi hivi. Mimi nimefikisha ujumbe. Haikupita nusu saa akapiga simu. Akasema, sasa sikiliza, ule ujumbe mpe msaidizi wangu fulani. Nikafanyia kazi, naomba story iishie hapa. Nawauliza, Magufuli alikufa hakufa? Alitangulia mbele ya haki. Haipo leo. Hiyo ya kwanza. Iko ya pili. Yuko bwana mmoja huyu bwana ni kama alikuwa dereva wa taxi hivi. Watu wanamtuma. Na hii story nikisema wale walikuwa wanamtuma watajua hii story ilijulikana na tunaijua. Akasema yeye anatumwaga na watu, kwa mimi sikuwahi kuona hawa watu. Sasa ni bahasha, wanampa bahasha, yeye ndio wa taxi, anaitoa bahasha, anapeleka saa zingine Mkuranga, anaitoa bahasha, anapeleka sijui wapi, anatoa bahasha, anapeleka sijui wapi, anatoa bahasha, anapeleka mtu huyu, bahasha imefungwa. Siku moja akatoa bahasha ile haikufungwa, nafikiri kwa sababu ya mazoea. Yule dogo sijui nisemeje, akashikwa na ile shauku ya kutaka kujua ni nini muda wote anafanya, akafungua. Hii ina sound kama movie, na ninasema kwa moyo mzito sana. Akafungua, kufungua mle ndani akakuta majina yameandikwa na coding, yani zimechorwa kama alama alama ambazo kwa haraka haraka ukitizama hazi make sense, but kuna majina wametaja majina mengi, wametaja majina mengi, majina mengi, majina mengi. Kipindi kile walitaja wakuu wa chama, alitajwa Magufuli, alitajwa Mzee Mangula, mimi nimetajwa. And then wakati mwingine vikodi kodi kodi, yani hivyo. Nikamwambia tena yule bwana, nikamwambia tena ndugu Magufuli, nikamwambia ndugu Magufuli, sasa kuna hichi kitu kimekuja. Akasema mwambie yule bwana, nikamwambia yule bwana, tukafanya kazi. Baadaye kuja kuonekana kama si kitu kilikuwa muhimu hivi na nini. Hata kwa mfano mimi hapa, mimi sina shida. Mimi hakuna mtu anaweza kufanya kitu chochote. Yaani hakuna. Yaani kile kiwango ambacho mimi Mungu ananipigania, Mimi nakaaga kimya tu, usijaribu, utapata tabu, nakwambia ukweli wa rohoni. Lakini sio kila mtu labda amepata kibali, neema na rehema ya kupendelewa na Mungu kiwango mimi nimependelewa. Mimi huwezi kufanya kitu. Naenda kwa ibilisi mwenyewe. Ibilisi sio mganga wa kienyeji. Bwana vipi? Yaani ukitaja jina langu unaweza ukapigwa, kwa sababu ni hatari faya Mungu ambaye namtegemea, ambaye sisi Wakristo tunaamini anakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake. Hii ni mambo ya Wakristo sasa ndio. So haya maneno mawili nimeyasema, na mtakumbuka kipindi kile si ni mzee Mangula alipewaga sumu, mnakumbuka? Sasa hivi vitu vyote ni muunganiko. Mimi leo nikikaa nikitafakari nasema no, potelea pote, niseme wana mtandao, makundi ya kihuni, hasa kwenye CCM ambako ndio watakuwa wanaingilia kule na huko serikalini, ni vitu vya uhalisia. Nacho Mama Samia awaweke pembeni hawa watu, hawana dhamira njema na yeye, na saizi wako naye kama wanamtumia tu, kwa sababu wana mtandao. Mama, wewe uliza vyombo vyako, mimi wala usisikilize mimi kijana wako naonekana mkorofi mkorofi, uliza vyombo vyako. Eti wana mtandao walikuwa wana succession plan ilitengenezwa. Ile succession plan ilikuwa inahusu kina nani? Mbona watu wengine wako kwenye lineage, wako kwenye ule mnyororo wa kushika madaraka ya nchi kwa kujitengenezea wewe wenyewe kinyume na maelekezo na taratibu za chama, uko nao Bennett. Yaani mama, huoni haya mambo? Huoni? Tuwekee kando hawa watu kama wanatupenda Mama Samia na kama unakipenda Chama cha Mapinduzi. Watu wanalia everywhere, wako watu wanapanga safu hapo. Kuna watu walikuja wakatengeneza mtandao fulani hivi, kipindi cha Lowassa ulitengenezwa mtandao fulani hivi, For You Movement, For You Movement ikaenda ikafanya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi iwe sifuri. Juzi nimeona kijana wetu, mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana na mjumbe wa kamati kuu, ni kama alijaribu kunijibu hivi kwa kuzunguka. Nataka nimwambie mimi nimekuwa kwenye chama pale, kuna vitu navijua na yeye anatakiwa anufaike. Nilisema mimi nilikuwa kwenye chama pale, niko very deep. For You Movement haikuwahi kufa, walikuwa na Iran wako hadi leo, wengine wanagombea ubunge huko kwenye CCM na huenda mtawapa. Lakini hao wanatengeneza mitandao ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baadaye wakaotoka kwenye For You Movement kusema kwa ya Lowassa ikapewa jina lingine. Kwani hii ya sasa hivi Tanzania Kwanza, nimewahi kuuliza Afrika Moja, zote ziko. Mimi nawaambia tu ukweli, kwa sababu ni mambo ya CCM, kwa naweza nikazungumza tu kwa uhuru, wala sijasema vibaya. Kwa nini mnatengeneza mitandao ambayo inafanya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi uonekane non-existent, yani kama haupo? Mwenyekiti wa UVCCM na kiongozi wangu, mjumbe wa kamati kuu, unajisikia fahari kuona vijana wengi wanaojinasibu kama watu wa chama, lakini wana mfumo wao wa pembeni unaofanya kazi. Halafu mkihoji wanawaambia tunatafuta kura za CCM nje ya CCM. Uongo mtupu. Hayo ndio mavitu na madudu na mamkakati ya wanamtandao. Kura za CCM zinatafutwa kwa kazi nzuri kwa wanachama, sio kwa mbinu. Kura za CCM zinapatikana kwa kazi nzuri kwa wananchi wa Tanzania, sio kwa mitindo mitindo na mbinu ya tu vikundi vikundi. Sisi tulipokuwa kwenye chama tuliwapiga pini, hakuna hapa mnasema sijui nini nini mtandao kutafuta kura za CCM. Kura za CCM zinatafutwa katika chama chenyewe, ndio kura za CCM zinatafutwa mle. Wacha kutengeneza makundi ya kihuni huni hapa yanakwenda kutafuta kura. Pesa wanapata wapi? Mama Samia, unataka kuniambia hujui kwamba hawa watu wana mitandao inafanya kazi? Pesa unawapa wewe, wana pesa nyingi. Hauoni hiyo ni threat kwa Chama cha Mapinduzi? Unaanza kutengeneza mitandao ndani ya mifumo rasmi.